Yeye ameshatangulia mbele za haki. Na tukisoma kitabu cha Mhubiri tunakuta kwamba kila jambo lina wakati wake. Na tukisoma hapo basi tutakuta kwamba kuna mtiririko wa mambo mbalimbali, wa matukio mbalimbali, kwamba kuna muda wa kupanda, kuna muda wa kuvuna. Mtiririko unaendelea mpaka tufikapo basi kuna muda wa kuzaliwa na wa kifo. Hii maana yake ni kwamba kila mtu onja kifo, kila mtu atakufa. Maana yake sisi wote hapa, bila kuwatia hofu, tutambue kwamba sisi wote hapa, kila mtu hapa ajitambue kwamba mimi ni marehemu mtarajiwa, kwa sababu kila mtu atakufa. Ndio maisha yalivyo. Kuna mambo mengi ambayo tunayo hatuna uhakika nao, kwamba wewe ukizaliwa utakuwa tajiri, sijui utakuwa mwizi, utakuwa maskini. Hayo inatokea huko unapokuwa, lakini cha uhakika ni kwamba ukizaliwa, kifo ni lazima ufe, na kifo hiki basi kinakuwa mlango. Katika masomo ya upadre huko kuna somo moja ambayo eschatology, tunajifunza mambo ya mwisho, ambayo haya mambo ya mwisho basi ni mambo manne. Ambayo ya kwanza kabisa basi ni kifo chenyewe, kwamba ukifa basi hukumu ndio linafuata, na ukihukumiwa basi unaweza ukaenda mbinguni, ambao ni jambo la pili, au ukaenda jehanamu. Ni mambo manne ambayo yapo. Lakini tukiangalia kifo basi, mystery ya kifo, kifo ni nini? Kifo ni nini? Au kinachomuua mtu ni nini? Kulikuwa mwandishi mmoja wa vitabu aliandika, alikuwa anauliza maswali kwamba kinachomuua mtu ni nini? Kwa na mwalimu haya hapa alikuwa ananifundisha kwamba umuntu aitwaki? Okay. Umuntu aitwaki? Umuntu aitwa obamera. Akinywa sumu ndo anakufa? Sema chei, sio sumu, chei. Umuntu aitwa ombundu. Sio kama kupigwa risasi then unakufa. No, nya, sio. Utaishi. Umuntu aitwa okulya kinyangobera. Idenya. Unaweza ukala yani. Lakini kwa maisha ya kawaida tutaona kwamba ya mtu kati yetu anakufa. Lakini swala ambalo linipata kwamba a person dies when he is forgotten or when she is forgotten. Umuntu aitwa okobeka. Okwebekae. When a person is forgotten, then we say huyu mtu kweli amekufa. Ndio maana katika somo la kwanza tunasikia kwamba wenye haki hata kama tunaona wamekufa, lakini wanaishi, wataishi milele, kwa sababu hatuwezi tukasahau matendo mema, hatuwezi tukasahau kazi zao, kazi vizuri ambao walizozifanya. Ndio tukiangalia maisha ya ndugu yetu, wengi tunakumbuka mambo yake mazuri, na tunaweza kusema kwamba huyu mtu bado anaishi, kwa sababu katika nafasi yake aliyokuwa nayo hapa duniani, basi akajitahidi kuishi maisha mazuri, akajitahidi kumpenda Mungu. Katika